Tarehe 2 mwezi wa 5 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kwanza nikikutaka radhi kwa kukosa magazeti siku ya jana. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes yaifurahia Kaizer Chiefs. Manchester United Liverpool ni kifo leo, habari kamili katika ukurasa wa 22. Habari nyingine anasema Azam waupania ubingwa wa Simba, habari kamili katika ukurasa wa 23. Rais awazawadia washindi Mei Mosi, na habari nyingine nasema Dodoma Jiji yatinga robo fainali FA. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes awakataa ajibu Gadieli. Prisons walia na mwamuzi. Uwekezaji katika soka la Tanzania unawezekana. Na habari nyingine nasema Azam FC waliwaza taji la Simba. Habari nyingine katika gazeti la Mzalendo Jumapili linapambwa na habari kubwa inayosema TAKUKURU ya mwita Benjamin Asukile. 8. Idadi ya timu zitakazocheza katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la FA. Rayvanny aibuka na kitu kipya. Na habari nyingine inasema Richardson apewa kazi hii. Yanga Sports Club yaipania Simba na Matola awatoa presha mashabiki. Gazeti hili linasema TAKUKURU ya mwita Benjamin Asukile ni kuhusiana na tuhuma ambazo alizitoa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kuwa walitaka kutoa shilingi milioni 40 ili wao waweze kupoteza mchezo huo, huku wakimlalamikia sana mwamuzi kuwa alikuwa akiwaumiza na kuwapendelea Dar es Salaam Young Africans. Basi gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema Gomes asema tuko tayari kwa Kaizer Chiefs, asema Simba inataka kufika mbali kwenye michuano hii ingawa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine anasema Yanga sasa nguvu zote kwa watani hapo Mei 8, 2021. Klopp aifikiria ligi ya Europa. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema tamu chungu Simba Kaizer Chiefs. Habari nyingine nasema Saido asema siku 10 tu Nabi mambo mazuri Yanga. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na gazeti hili Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema kwa Simba hii kazi ipo, Morrison yafunga assist, mzigo upo sasa robo finali Azam Sports Federation Cup. Habari nyingine katika gazeti inasema vita nzito England, Manchester United versus Liverpool. Premier League leo Jumapili saa 12:30 jioni uwanja wa Old Trafford. Na habari nyingine nasema mastaa Simba Yanga pressure, Arteta kushusha majembe mapya. Habari nyingine nasema Premier League leo Jumapili Newcastle United versus Arsenal saa 10 kamili jioni St James Park. Saido asema kama vipi waleteni hao Simba. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema patachimbika, vigogo watano wote macho kwa Mbappe, wapo pia Man United. Man City yaisubiri Man United. Haya basi tumalizie gazeti la Sport Extra likipambwa na habari kubwa inayosema baada ya Simba kupewa Kaizer Chiefs, Gomes aiona nusu fainali CAF. Mo Dewji atia neno, kocha Kaizer Chiefs awachambua Simba. Habari nyingine nasema Rage asema kwa Simba Sports Club hii Yanga wanakufa 7-0. Saido yeye anasema Saido yeye awatumia ujumbe Simba. Yanga asema Asukile atatueleza vizuri mahakamani. Na huku taarifa zikisema kuwa ameitwa na TAKUKURU kwenda kuhojiwa. Yanga yasema tuleteni yeyote sasa. Habari nyingine nasema Simba yaichapa Kagera yaifuata Yanga robo finali FA ni baada ya kuchapa magoli 2-1 timu ya Kagera Sugar usiku. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 5 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.